Eneo zuri lenye biashara nzuri lenye tija nzuri lifanywe na ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu ndio mwenye dhamana, na pia awalipe fidia, kwa sababu katika hicho kipindi ambacho zitajengwa hizo meza nyingine, wanaishije hawa watu wenye ulemavu? Nani anawaangalia? Kwa hiyo pia awalipe fidia ili katika kipindi hiki basi nao waweze kuishi maisha mazuri wao na familia zao. Sio tu kawaambia tukajengeni pale, mtaji anatoa nani? Washavunjiwa hawa. Watu wenye ulemavu anatupenda, sisi tunampenda, tuko katika nchi yetu, basi tuishi maisha mazuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hili tunamfikishia yeye aweze kuchukua hatua, na aliangalia hili kundi la watu wenye ulemavu kwa macho manne, sio macho mawili. Yaani Mheshimiwa Rais aliangalia hili kundi kwa macho manne na sio mawili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Waandishi, kuna matukio mawili ambayo yamejitokeza ambayo tunalazimika kuyatolea matamko. La kwanza, mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2021, mkuu wa usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa polisi Idi Isango alinukuliwa akisema ifikapo Novemba 1 bodaboda na bajaji zote itakuwa ni marufuku kuingia mjini isipokuwa bajaji za watu wenye ulemavu. Kwa hiyo wale wasiokuwa wenye ulemavu ni kwamba warudi pembezoni mwa mji. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya makao makuu ya Chama cha Walemavu Tanzania kulishukuru Jeshi la Polisi kwa kuona umuhimu na kutoa tamko hili ambalo tulikuwa tunalisubiria kwa muda mrefu sana. Kumbukumbu zetu zinatuonyesha kwamba mwaka 2019 aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Ilala, ndugu yetu, kipenzi chetu, dada yetu Sophia Mjema, ambaye kwa sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga, alitoa idhini kwamba katikati ya jiji huduma ya uendeshaji wa bajaji ibakie kwa watu wenye ulemavu pekee. Na alifanya hivi, alitambua kwamba katikati ya jiji ndiyo penye mtaji mkubwa wa kuweza kuboresha maslahi ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo na pia kwa niaba ya chama tunamshukuru ingie katikati ya jiji zifanye biashara kwa kigezo kwamba usafiri utakuwa ni wa tabu, hakuna kubanana. Kwa hiyo usafiri huu sasa urahisishiwe kwa sababu ya bajaji zitakuwa ziko nyingi, bila kutambua kwamba aliyekuwa mkuu wa wilaya, kama nilivyokuwa nimesema, alishatoa tamko kwamba katikati ya jiji wabakie watu wenye ulemavu pekee. Kwa kweli toka tamko lile la aliyekuwa mkuu wa mkoa Paul Makonda mpaka sasa hivi tunavyozungumza, hali ya uendeshaji bajaji kwa maana ya kipato kwa watu wenye ulemavu imekuwa ikishuka siku hadi siku, na hivyo kuathiri mapato ya watu wenye ulemavu. Kwa kuzingatia kwamba bajaji hizi nyingi za watu wenye ulemavu wanazoziendesha katikati ya jiji si mali yao. Bajaji nyingi hizi ni za mikopo, ambapo watu wenye ulemavu wamekopa ili waendeshe maisha yao na familia zao na ili waondokane na kuombaomba mitaani. Sasa leo kama biashara haifanyiki, kipato kimeshuka, maana yake ni nini? Urejeshaji wa mikopo unakuwa ni mgumu. Matokeo yake tunapewa majina ambayo si mazuri sisi watu wenye ulemavu, kwamba watu wenye ulemavu tunakopeshwa lakini hatukopesheki, tunasaidiwa lakini hatusaidiki kwa sababu haturudishi mikopo. Sasa sisi tunasema, ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi, hivi kweli kuna ushindani ulio sawa kati ya mtu mwenye ulemavu na asiyekuwa na ulemavu? Si kweli.
Lazima watu wenye ulemavu watengenezewe mazingira mazuri kutokana na maumbile yao, kutokana na hali zao, ili upatikanaji wao wa riziki usio wa tabu. Jamani, hii nchi ni yetu wote, tukiwemo sisi watu wenye ulemavu. Na serikali iliyoko madarakani, hata sisi watu wenye ulemavu tumeiweka madarakani, tumepiga kura. Kwa hiyo tuna haki ya kufurahia matunda ya nchi yetu. Lakini nasikitika, tunanyanyasika. Tunanyanyasika mbele ya nchi yetu, viongozi hawana huruma na watu wenye ulemavu. Sasa kama kiongozi hana huruma na watu wenye ulemavu, sisi tunasema kiongozi hatufai. Kwa sababu na sisi ni sawa na binadamu wengine, lakini pia lazima tuangaliwe katika macho manne badala ya macho mawili. Sasa baada ya kamanda Isango kutangaza, siku hiyo hiyo mkuu wa mkoa akasitisha zoezi. Akasema zoezi hili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla akasema zoezi hili analisitisha mpaka pale mamlaka zinazohusika zitakapokaa pamoja, na akasema Jumatatu ataitisha vyombo vya habari. Bahati nzuri kweli tarehe 1 ambayo ilikuwa zoezi lianze, viongozi mbalimbali akiwemo yeye mkuu wa mkoa, viongozi wa CCM, polisi mkoa wa Dar es Salaam walikaa kikao kwa mujibu wa maelezo ya vyombo vya habari. Katika kukaa kwao, mkuu wa mkoa ametoa miezi mitatu kwamba watu wajipange upya. Akawaagiza viongozi wa jiji wakae pamoja na viongozi wa bodaboda ili kuangalia ni utaratibu gani utakaoweza kutumika ili na wao waendelee kufanya biashara. Sisi tunasema miezi mitatu ni mingi. Miezi mitatu unaendelea, kwanza watu wenye ulemavu washateseka, tumepata faraja kwa tamko hili, alafu leo mtu anakuja tu anazuka kutokana na wadhifa wake bila kuzingatia hali za watu wenye ulemavu na maslahi yao, anasema anatoa miezi mitatu. Sisi tunasema miezi mitatu ni mingi tena sana. Sisi kama chama tunasema wapewe wiki moja. Mkuu wa mkoa atengue kauli yake ya kutoa miezi mitatu, awape angalau wiki moja, waondoke waendesha bodaboda na bajaji kama alivyotangaza kamanda wa kikosi maalum usalama barabarani ndugu Isango. Sisi watu wenye ulemavu, ndugu zanguni, tunaishi katika mazingira magumu, maisha dhalili, maisha ambayo yanahitaji utu wa viongozi wetu wa kuweza kutafakari na kulionea huruma hili kundi. Hivi tuseme kama nyinyi waandishi wa habari na viongozi mbalimbali, mngekuwa nyinyi ni watu wenye ulemavu kama sisi, mnafanyiwa haya tunayofanyiwa sisi, hivi mngejisikiaje? Serikali yetu wote tunalipa kodi wote, lakini mazingira yetu kila uchao yanakuwa hayatekelezeki, hayaeleweki eleweki. Yaani tunaishi kama vile ndege au kuku wa kienyeji. Kwa sababu kuku wa kienyeji, samani nitoe mfano, kuku wa kienyeji inapofika asubuhi, yule anayewafuga zaidi anachofanya yeye ni kuwaachia tuende wakazurure wenyewe wakatafute riziki zao. Ikifika jioni, mwenye banda anawaingiza wale kuku kwenye banda, hawaulizi je, mmekula? Je, mmeshiba? Je, mna kiu? Anaingia kwenye ndani kule anawafungia. Asubuhi anawaachia, unakwenda kutafuta riziki wenyewe. Ndivyo maisha ya watu wenye ulemavu. Tunaishi kama kuku wa kienyeji au kama ndege ndani ya serikali, ndani ya nchi yetu. Za watu wenye ulemavu unakwenda kuzivunja vipi? Manake ni nini? Huyu mtu tayari ana machungu ya maisha, anatafuta maisha, unakwenda kumvunjia meza. Aishi vipi? Aishi vipi? Manake unazidi kumdidimiza, badala ya kumsaidia unazidi kumdidimiza. Hayumkiniki kwamba uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam utasema hatukujua kwamba zile meza ni za watu wenye ulemavu. Si kweli, kwa sababu ile eneo serikali inajua. Unakwenda kuwavunjia, manake ni nini? Ili iweje? Sasa tumesikia kwamba bahati nzuri mkuu wa mkoa amekubali, kwa taarifa niliyokuwa nayo, mkuu wa mkoa amekubali kwamba watafutiwe eneo jingine. Sasa sisi kama chama cha walemavu, tamko letu ni nini? Shia eneo zuri lenye biashara nzuri lenye tija nzuri lifanywe na ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu ndio mwenye dhamana, na pia awalipe fidia, kwa sababu katika hicho kipindi ambacho zitajengwa hizo meza nyingine, wanaishije hawa watu wenye ulemavu? Nani anawaangalia? Kwa Hiyo pia awalipe fidia ili katika kipindi hiki basi nao waweze kuishi maisha mazuri wao na familia zao. Sio tu kawaambia tukajengeni pale, mtaji anatoa nani? Washavunjiwa hawa. Hela atatoa nani? Na kwa muda gani? Kwa hiyo na hili nalo tuseme tu kwamba maafikiano kwa taratibu niliambiwa mimi, wamekubaliana eneo lingine watapewa, lakini kama chama nasisitiza tena hizo meza zitengenezwe kwa gharama ya serikali, kwa maana ya mkuu wa mkoa ni mwenye dhamana ya mkoa, lakini pia mkuu wa mkoa awalipe fidia hao waliovunjiwa meza zao, ili wakati watakapojipanga tena na kuendelea biashara zao kwa kipindi hiki mpaka wakati huo waweze kuishi maisha na familia zao, waweze kujikimu maisha. Lakini leo ukiwaacha tu hivi hivi tu, utakuwa mkuu wa mkoa ulitendei haki hili kundi. Nikijumuisha tu hapa niseme tu kwamba kama nilivyosema, tumelazimika kuwaita waandishi wa habari. Ni kitu ambacho kimetugusa sisi kama viongozi na wanachama wetu, tumewaita ili tulizungumzie. Sasa watu wenye ulemavu anatupenda, sisi tunampenda, tuko katika nchi yetu, basi tuishi maisha mazuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hili tunamfikishia yeye aweze kuchukua hatua, na aliangalia hili kundi la watu wenye ulemavu kwa macho manne, sio macho mawili. Yaani Mheshimiwa Rais aliangalia hili kundi kwa macho manne na sio mawili. Na bahati nzuri tunamshukuru rais wetu amekuwa karibu, yani hii awamu ya tano na awamu ya sita. Wakati awamu ya tano Mama Samia alikuwa makamu rais, kwa ni rais. Sasa hivi kashika kabisa mwenyewe yeye mpini, yani rais. Kwa hiyo awamu ya tano na awamu ya sita serikali hii tumeona kwamba imethamini watu wenye ulemavu. Kwa lipi? Kwanza, kwa mara ya kwanza serikali imetuundia wizara yenye dhamana na watu wenye ulemavu. Huko nyuma haikuwepo. Kwa hiyo la kwanza. Kwa hiyo ni kuthibitisha kwamba kumbe serikali inatujali watu wenye ulemavu, inatuundia wizara yetu, inatupa naibu waziri mwenye dhamana watu wenye ulemavu, mwenye ulemavu mwenzetu, ili tukae naye karibu, haya mambo yaweze kufanywa vizuri. Kwa hiyo hii ni ishara mojawapo kwamba kweli serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inawajali watu wenye ulemavu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika serikali hii wapo wenzetu wenye ulemavu wamepewa dhamana. Hii pia inaonyesha kwamba na sisi kumbe serikali yetu inatuthamini na inatupenda. Sasa leo anatokea mtu mmoja tu nani anataka kumharibia Mama Samia kazi. Na Mama Samia anakaa tu na nini yani? Jamani, sidhani. Kwa serikali yetu tunaamini inatupenda na sisi tunaipenda, lakini kwa mambo yanayofanyika sisi haturidhiki nayo. Yaani unajua haipendezi kukaa mahala unanungunika, unasikitika. Sisi unajua, nadhani dini zote mbili zinasema kama kuna jambo ambalo wewe huridhiki nalo, kitu cha kwanza Mungu anakuambia kwamba wewe kasirika. Yaani kama jambo mtu anakufanyia huridhiki nalo, kasirika. Yaani yule mtu ajue kwamba da, huyu mimi nimemuudhi. Lakini la pili ni kukemea au kusema kama hivi tunavyosema hivi. Yaani ni ishara kwamba sisi haya mambo yametukifu, yanatuudhi, yanatuuma, yanatusikitisha, lazima tuseme, hatutukaa kimya. Lakini la tatu ambalo sasa hilo ndio la mwisho ni kuchukua maamuzi kwa mkono wako. Sasa bahati mbaya sisi vyama na wanachama wetu hatuna uwezo wa kuondoa. Yaani kama mama yake ni nini? Kazi yetu sisi ni kupaza sauti, kuzungumza. Wenye maamuzi ni rais, waziri mkuu, mawaziri, wakurugenzi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Hao ndio wenye maamuzi kwa sababu hao ndio wenye uwezo wa kuzungumza. Sisi hatuwezi. Lakini laiti na sisi tungepewa hii nafasi ya tatu ya kuondoa kwa mikono yetu, nadhani tungeishi maisha mazuri sana. Kwa sababu kwa mfano kama mkuu wa mkoa wala asingechukua hata masaa 24 tungemuondoa. Lakini hatuwezi kumuondoa sisi. Kaiko na Mheshimiwa Rais ndio mwenye dhamana. Kwa hiyo tunabaki tunalalamika, tuna nini? Tunakasirika, tunakemea, lakini kuondoa hatuna uwezo wa kuondoa. Kuna mambo mengi tu ambayo yapo na Mheshimiwa Rais kwa kutambua yeye mwenyewe pia. Katika hotuba yake moja wakati anawapisha makatibu wakuu, nakumbuka alizungumzia sana hili kundi. Na mimi nahisi na nadhani na itakuwa ndio hivyo, anatembea kwenye kichwa chake na sisi watu wenye ulemavu. Mimi naamini hilo, na ndio maana alisema kwamba kundi hili ameliweka ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu na watu wenye ulemavu. Lakini anajua, anasema najua hawa watu wana matatizo mengi, yashughulikieni.
Yanapowashinda yaleteni kwangu tuyafanyie kazi. Manake ni nini? Manake bado Mheshimiwa Rais yuko pamoja na sisi watu wenye ulemavu kuhakikisha kwamba na sisi tunaishi maisha mazuri, zile changamoto zetu tunaziondoa na tunaishi maisha mazuri kama watu wenzetu wasiokuwa na ulemavu. Vinginevyo kwa kweli itakuwa na sisi tunaishi kwenye jahannam, kwenye moto. Haiwezekani. Haiwezekani. Hivi niseme hao wanaokaa vikao na kutujadili sisi watu wenye ulemavu bila kutushirikisha sisi, kwanza hautendei haki. Hautendei haki. Unapokaa kupanga mipango ya maendeleo.
Asante.
Ila sasa Kidunchu, usiniangalie mimi, waangalie hao jamaa huko wanaokumulika.
Nafahamu. Sawa.
Hao ndio maana baadaye unaonekana unaangalia pembeni kama unaongea na mtu wa pembeni.
Asante. Ningependa kujibu maswali mawili yaliyoulizwa na mwandishi wa habari. Swali la kwanza liliuliza kwamba mabanda mangapi ambayo yamevunjwa watu wenye ulemavu. Kwanza sio mabanda, ni meza. Ni meza kwa mujibu, nikimnukuu mwenyekiti wa Umoja wa Wajasiriamali Walemavu jana wakati anamjibu mkuu wa wilaya, alisema meza zaidi ya 250. Meza zaidi ya 250 ndio ambazo zimevunjwa. Na katika swala la pili ambalo ningependa kulipwa fidia, kutokana na swala la jinsi lilivyotokea, kwa mujibu wa maelezo ya mkuu wa wilaya kwamba yalifanyika ni makosa. Kosa kama hili lilishawahi kufanyika mwaka 2015 wakati mimi nikiwa ni mwenyekiti wa Umoja wa Wajasiriamali Walemavu wa WADA. Askari wa jiji walivunja meza hizo hizo ambazo ziko pale Karume, na baada ya kubainika kwamba ilifanyika makosa, ililazimu mkurugenzi wa manispaa ya Ilala kulipa fidia kila meza kwa wanachama wote ambao walivunjiwa. Na baada ya hapo wanachama wale meza zile zilijengwa eneo lile lile ambapo ilivunjiwa mwanzo, na wakaendelea na biashara. Na kwa ile ambayo imetokea jana, tungependa wanachama wetu wabaki pale pale walipokuwa awali, kwa maana ni sehemu sahihi, ni sehemu ambayo inafikika, ni sehemu ambayo kibiashara kwao ni keki. Na kwa mujibu wa mazungumzo ambayo jana pale ilizungumzwa, uwezekano huo upo. Mkuu wa wilaya alisema kwamba waliokuwepo mbele ambao si walemavu wenye meza zao wataondolewa ili kuwapisha watu wenye ulemavu waweze kurudi kwenye maeneo yao, warudi nyuma, waache nafasi ya kupita service road ilibaki kwa ajili ya watembea kwa miguu. Kwa hiyo sisi tunapenda wanachama wetu warudi maeneo yale yale ambayo kimsingi kwao yatakuwa na manufaa zaidi kuliko kumtoa katikati ya mji kumpeleka sehemu ambayo kwake itakuwa si rafiki, haifikiki.
Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.